ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أفني بها عمري موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Watukufu wa Islam, leo tutakachokizungumzia kinasema hivi: lau sa'alna minna ahadan su'alan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, kama tutamuuliza mmoja yeyote miongoni mwetu sisi hapa, tuulizane sasa hivi, unafikiri ni kipi kitu ghali, ni kipi kitu cha thamani sana, ni kipi kitu kinaonekana ni very expensive katika maisha ya kila siku? Kitu ghali ni nini Waislamu? Homework ya muda mchache, challenge inaitoa. Kitu ghali unachokiona muhimu sana. Ustadhi, umeniangalia sana. Kipi kitu ghali? Allah. Kitu unachokiona ni thamani sana na umekipa priority, kipaumbele katika haya maisha ya kila siku. Kitu gani? Naam. Uhai. Shekhe anasema kitu ghali ni uhai, alhaya. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Uhai wenyewe kumbe umeletwa kwa ajili ya majaribio. Sasa hii itakuwa ghali. Alladhi khalaqa almauta walhaya liyabluwakum, kumbe uhai wenyewe umekuja kwa ajili ya mtihani, bado si ghali. Hebu ustadhi, twende, kipi kitu ghali zaidi unahisi eh?
Afya.
Sheikh anasema siha, afya. Sheikh anasema afya ni kitu ghali, ni kitu muhimu sana katika maisha. Lakini pia tukaona pia kuumwa ni ibada. Kwa hiyo ukiwa na afya siku zote kwani Mtume asema idha habba Allahu fabtalahu, Mungu akimpenda mja humpa mitihani. Na Allah akasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfus. Hapo wal anfus, maradhi mpaka na vifo. Sasa hiki kikiwa kitu ghali, ukiwa huumwi siku zote, kuna baadhi ya fadhila utazikosa. Tumeona cheo alichokipata Nabii Allahi Ayub, alikosa siha, na kwa kukosa kwake afya akawa amepata kitu bora kiasi, kumbe angekuwa na afya. Allah sema wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin.
Katika aya nyingine katika sura Sad asema inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab, tulimkuta ni msubirivu, ni mja mwema huyu, alikuwa ni mcha Mungu, awwab. Bado siha haijawa ghali zaidi. Kitu gani ghali jamani? Basi hata mimi sikijue. Wewe unakiona hichi ni kitu muhimu sana kuliko kila kitu. Kama umpata jibu vile, pumzi, la haula wala quwwata. Pumzi ndo uhai tena. Wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusiana na pumzi. Roho ndo pumzi. Pumzi. Na hata dunia inapumua, si wewe tu, haiwezi kuwa kitu ghali. Dunia nayo inapumua. Allah sema wasubhi idha tanafas, katika suratu Takwir, wasubhi idha tanafas, na asubuhi inapopumua. Kwa hiyo hatujapata kitu ghali. Kama ni zile stori zetu za zamani, sema nipeni mji. Nipeni mji, ndio tukisema hivyo. Labda shekhe kakipata kitu ghali kuliko vyote. Nimeanza hivi ili kwanza zile fikra zenu zitulizane. Sasa lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, kitu ghali kuliko kila kitu Waislamu ndio hiki mkifahamu, ni faragha, ni zamani, ni wakati, ni time, ni muda. Kitu hiki ni ghali kuliko kila kitu katika ulimwengu. Wakati, faragha, zaman, time. Hata kama utasema pesa ni ghali kuliko wakati, haya hizo pesa, hebu niambie, bila ya wakati utazichuma vipi? Hata ukisema Uislamu wako, haya Uislamu bila ya wakati utauendesha vipi huu Uislamu? Bali wallahi nguzo zote za Kiislamu Allahu karranaha au karanaha bilwakti, Mwenyezi Mungu zote zikaziunganisha na wakati, nguzo zote za Kiislamu. Hakuna nguzo ghali kama ya sala. Allah asemaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala yenyewe inaenda kwa time. Mwanzo wakati mna radhi za Allah na rehema zake. Ukiacha sala, kinachofuatia ni nini? Waqimu salata wa atu zaka. Kuna ibada ya zaka. Zaka huwezi kutoa mpaka ifikie haul, na haulu ni mwaka, na mwaka ni miezi 12, bado ni zile zile siku pamoja na nyakati. Ukitupia jicho ibada mzito ya saumu ya Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Kataja saum, kisha mwisho akasema ayyaman ma'dudat. Ndo wakati huo ni masiku machache ya kuhesabika, 29 ama 30. Kwa hiyo toleni macho kwa sababu yanapita haraka haraka. Bado saumu wakati umefika pale, wallahi. Haya, kama ni hija, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum, bali Mtume akasema innal hajja Arafa. Hadithi ya Mtume, hakika hija ni Arafa. Ule wakati wa Arafa umefika Maka mapema, ukaanza kuzurura mtaani, ile siku ya kusimama kisimamo cha Arafa umeupoteza wakati, hukuwepo pale katika Jabalur Rahma Arafa, umekwenda kutalii, umeikosa hija. Ina maana bado ndani ya hija Na wakati ndani yake. Hata ukitizama sura zilizotaja hizi nyakati hizi ndani yake ni nyingi sana. Walfajr walayalin ashr washafi'i walwatr. Walfajr, Allah anaapia wakati wa asubuhi, at dawn wazungu wanaita fajr, ni wakati. Wadhuha wallayli idha saja. Wadhuha waktu dhahiya, ni ule wakati wa mchana, jua linapinduka pale. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Wal asr, huu ni wakati wa jioni. Wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Wal-lail ni wakati wa usiku. Fama qimatu lwaqti indana nahan, vipi sisi tumechukulia thamani hasa ule wakati wetu? Unajua kihistoria Waislamu ndio watu wa mwanzo kabisa katika hii dunia kutengeneza chombo kinachoitwa saa, ile saa ile, kwa sababu wakakiweka katika makumbi zao, kwa sababu matukufu yao mengi sana Waislamu, sawa yanaendana na wakati. Ibada za Kiislamu ni zawal na ghurub. Tunategemea kuzama kwa jua, sawa Tunategemea kuchomoza kwa jua, kuzama, namna kama hiyo. Kwa hiyo Waislamu mambo yao yote yanaenda kwa time. Hakuna hata nguzo moja ambayo haikungamanishwa na wakati. Hata Mtume asema ni'matan maghbunun kathirun minan nas, hata neema mbili wengi katika watu wanapunjwa sana, hawazitumii ipasavyo. Neema mbili watu wengi hawazitumii ipasavyo. Mtume asema siha wal faragh, ile nama ya afya na wakati. Bali sisi tunaupoteza sana wakati. Hata watu wa peponi hawatosikitika baada ya kuingia peponi, ila ule muda ambao wao ulipita hata hawakupata kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Historia inasema pale Andalusi Spain, sawa tulipata kutawala Waislamu takriban miaka 800, lakini tukaja kutolewa miezi miwili na Wareno baada ya kuutupa wakati. Lakini kile kipindi ule wakati, na leo tutaongea mambo muhimu sana kuhusiana na wakati, na kila mmoja kama anajua atoe thamani sana kwa wakati wake. Ndio maana hata Mtume akasema ightanim khamsun qabla khamsin, patiliza, fuatilia, kuwa makini na mambo matano kabla haijakukuta mambo matano. Na haya mambo matano yote Mtume aliyoyasema yanatokamana na wakati. Shababaka qabla harmik, Mtume asema huu ujana, naona mbele yangu hapa nikihesabu wazee sijui ni wangapi tu, lakini wengi ni vijana, na Uislamu unautizama sana ujana jamani. Mtume akasema shababaka, ule ujana wako kabla haujakukuta uzee. Ushekhe hauji siku moja Waislamu. Hivi sasa ndo wakati kama ndo hizo darsa kuzisoma hasa. Sasa hivi we ni kijana una maguvu, akili yako inafanya kazi, wallahi fanya mambo ya faida. Hakuna faida ile uzeeni. Hata mambo yako ya kimaisha fight hivi sasa, huu ndo wakati wenyewe, sio wakati wa kuamka msikitini na kulala tu. Hata Mtume hajafanya hivyo. Hata Mwenyezi Mungu mitume wengi akiwakamata hasa wakiwa vijana, kila akifika ujana Mungu lazima utaje. Falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Ule wakati na zahartu shababa, ule ujana unakomazwa kuanzia miaka 35. Masahaba hawajaupoteza wakati baba kabisa. Nakumbuka yupo sahaba mmoja anaitwa Saad bin Muadh, tusemeni radhiyallahu ta'ala anhu.
Msikilizeni huyu kijana mwenzetu Saad ibn Muadh. Saad bin Muadh alisilimu kuingia katika Uislamu akiwa na umri wa miaka 30, zaharatu shababa, miaka 30 kama mie sasa hivi ndo mtu anaingia katika Uislamu miaka 30. Ndani ya miaka 30 akafa akiwa na umri wa miaka 37. Ina maana kwa hesabu za kawaida katika Uislamu aliishi miaka mingapi? Miaka 7. Sasa hii miaka 7 hii hakupoteza time. Ndani ya miaka 7 aliitwa mujabu da'wa. Maana ya mujabu da'wa ni mtu ambaye ile dua yake haina pazia miaka 7. Mimi na wewe tumebaleghe humu humu, unaomba dua wewe mwenyewe Rabbana, sijui hata hapo kwenye feni zinafika, acha tu niombe, dua hazikubaliwi. Hii miaka 7 akawa yeye dua yake haina pazia. Siku miongoni mwa siku akawa vitani wanapigana, kwa bahati mbaya silaha ikaja ikamjeruhi ya kafiri ile silaha, akaumia vibaya, jeraha kubwa likawa linatoka damu. Kijana huyu akaona hapa sichukui raundi, mimi napotea, lakini sisi ndo askari wenyewe Mtume, tukianza kufa mapema itakuwaje? Akatumia fursa yake ya miaka 7 aliyoitumia vizuri katika Uislamu. Asema ya Rabbi as'aluka ya Rabbi fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarhamu almujrim fala taruddanna khaibatayn ya Rabbi, na kuomba ili jeraha lifunge hivi sasa nipigane vita ya Rabbi, sitaki chengine. Papo kwa hapo kidonda kikajishona, damu haijatoka. Miaka 7 hiyo. Wakapigana vita, vita vilivyokwisha, kwa sababu alikuwa ni mwadilifu. Asema ya Rabbi, naomba ile kadari ya kidonda changu ifanye kazi yake. Nilikuomba tu kwa ajili ya vita, vita vishaisha, kama haviendelei basi endeleza lile jeraha kama ulivyolikadiria. Yani wanazungumza na Mungu hivi hivi. Basi lile jeraha likapasuka upya, damu nyingi ikatoka, ikawa inachuruzika mpaka ikaenda kwenye hema la Bwana Mtume Muhammad kama mfereji. Mtume alivyoiona ile damu ile, akatambua habari ya umauti wake, akasema lazima Saad bin Muadh kishapoteza maisha. Fataalau bina, kila mmoja asimame, tuendeni, amkeni haraka. Ila aina ya Rasulullah, wapi tunakwenda? Ila Saad bin Muadh, twendeni nikamzike sahaba wangu mtukufu. Tena Mtume anawaambia sisi ni watu wa wakati, msipoteze wakati hata katika maziko, kabla an nastabiqna almalak, kwa sababu mkichelewa tu huyu jamaa alivyokufa. Unajua kuna watu wakifa mbinguni kunatoka taarifa, taarifa mbinguni zinatoka. Sasa akasema simameni haraka tukamzike kabla malaika wasije wakatu overtake kwenda kumkosha. Maana malaika wana tabia ya kuchukua kafan, sanda kutoka peponi kwenda kumzika mja mwema. Namuomba Mungu atujalie na sisi tuletewe sanda kutoka peponi inshallah. Tena Mtume akasema wasije wakatu overtake wakatushinda malaika kwenda kumkosha Saad, kama kipindi kile walivyotushinda wakati Handhara amekufa. Huyu kijana mwingine huyu hakupoteza time, hawana muda wa kupoteza hawa. Hawa muda wa kuingia kwenye tango, Twitter, WhatsApp, sijui kitu gani. Handhara naye bara yake ya kheri ilikuwa hivi, ka maskini maskini hawa jamaa radhiallahu ta'ala anhum, hawa ni watu wa peponi tu Waislamu. Handhara anataka kuoa na matamanio, maskini, hela mahali hana. Basi akaambia nenda kwa Abubakar akuchangie kidogo, nenda kwa Umar akupe hiki kidogo, nenda kwa fulani naye akupe hiki. Kikapatikana kitanda, ikapatikana hela ya mahari, ikapatikana hiki. Anakwenda oa, ndo first time hajazinipo. Handhara kijana mwenzetu hajatumia ujana katika machafu, Kaenda kumpata binti mzuri. Tizama katika kichwa chako ukisikia leo mimi, manake ule usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi, ule utamu wao, wale ambao hawajuani na kuna wale, hebu tujaribu kwamba tuhakikishe kama tutaoana, wao hawajahakikisha jambo hilo, basi utamu wao umefananishwa na utamu wa mwanzo kaburini kwa mtu mwema. Naam, una ladha. Sasa leo anampata mkewe na anaambiwa kabisa handhara, huyo mke tuliokupa umvumilie mwenzio, usiwe na hasira naye, ni bikra. Naam, kama alivyozaliwa. Kwa hiyo unaenda kuanza wewe, tizama unajisikiaje ile status katika nafsi yako, pressure ile, usiku hata uendi, unaona kama muda uende tu. Lakini kuna mambo mengine ukiwa una hamu nayo unaona muda hauendi. Zamani alitusimulia Rasulullah, alitupa hadithi nzuri sana ya kurekebisha maisha yetu. Alisema vipi Rasul? Kana fi man kana qablakum thalathatu rahatin, alisema zamani kulikuwa kuna watu watatu katika watu tuliokuwa kabla yetu waliopita. Hawa watu walipata safari, thalathatu rahatin au nafrin, rahati ni watu kuanzia watatu. Hawa watu wakaenda safari zao mbali huko porini, tumeeleza sawa eh? Hata awahumul mabit fil ghar, ikafikia usiku mkubwa, na hao nao walikuwa vijana. Leo tutaongea wakati na vijana. Basi wakaona sasa hivi usiku na hapa kuna pango, tuingieni tujibanze kidogo jamani, tulale kuchwe. Walikuwa italabu shajara, kuna mti walikuwa, kuna vitu walikuwa wakitafuta. Walivyoingia kwenye ile pango, ni jiwe kubwa, lakini kumbe mvua ilinyesha siku nyingi. Sasa lile jiwe nalo linahama na ardhi. Mtume akasema fanhadarat sakharatu min aljabal fasaddat alaihim alghar. Riyadhu Salihina imeeleza katika babu nia, kama sijakosea sana, kitabu muhimu sana cha Riyadh, na huu ndo wakati wa kukisoma vile vile inshallah. Inshallah, na mkipata fursa njoeni pale nyumbani, kinasomeshwa kitabu hiki cha Riyadhu Salihin, kitabu muhimu. Hutoingia maktaba yoyote utakikuta kitabu kina habari. Ni kitabu cha Mashekh Al-Hasr, lakini nacho kinahitaji wakati vile vile, tuje tukisome inshallah. Basi Waislamu, kilivyofunika ule mlango wa pango, wenyewe wakatizamana, asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna simu kipindi hicho cha kupiga, jamani tumefunikwa huku na pango. Wenyewe wakasema la yunjikum min hadhihi sakhara illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hakuna atakayetuokoa na huu mtihani, tunakufa humu humu, isipokuwa tumwombe Mungu kwa yale mazuri ambayo tuliyafanya, hatukuupoteza wakati bure bure. Yale ndio yatakayotusaidia. Kila mmoja aseme yake. Mimi na wewe leo ukiinama una zuri gani ushai kumfanyia Mungu? Ukiinama utasachi, wallahi hupati. Haya, upande wa pili balaa gani umefanya? Kila ukiinama hivi mke wa mtu, toba. Ukiinama hivi wizi, toba. Kila ukigeuka hivi tayari kuswala. Ingekuwa mimi na wewe si tungekufa mle. Kidume wa mwanzo asema mimi wa mwanzo naombeni jamani. Akapita pale mbele, ambia ya Rabbi ya Allah ya Karim, wallahi kana li abawan shaykhan kabiran, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili. Wewe umeshasema waqadha rabbuka alla ta'dilu alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mungu kasha hukumu asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, na wazee wawili kuwafanyia ihsan. Nisikilizeni vizuri Waislamu, wazazi hao wazazi wetu hatujaambiwa tuwafanyie taa, tumeambiwa tuwafanyie ihsani. Kuna tofauti kati ya taa na ihsani. Nisikilizeni sana Waislamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwahipo kuweka shukurani zake kwamba unishukuru mimi na Mtume Muhammad. Hakuwahi kufanya hivyo, lakini ameshawahi kuweka shukurani zake na wazazi wako. Anishkurli waliwalidai wa ilayya almasir, unishukuru mimi mun'imul awwal thumma mun'iman, kisha wazee wawili wanaokufeva. Kama Mungu angekuwa na uzara, angekuwa na mawaziri, basi ilikuwa ni wazee. Na msiwaone watu ndugu zangu wanateleza, wanafungua maisha yao mazuri, nyuma kuna mzazi ametuiwa, hakufanya kitu kimetekeleza. Sasa tena hatukuruhusiwa taa tu, ihsan. Nini maana ya taa? Mzazi akikupigia simu fulani, ye niletee baba nguo bwana, haraka haraka ukapeleka. Fulani ye tunataka hela za kulimia shamba, haraka haraka ukapeleka. Hii kisheria ni taa, lakini itakiwa uvuke ufanye ihsani. Maana ihsani nini? Unampelekea kitu hata hajaomba. Ta muamala ushaingia. Vipi baba, tunashukuru. Haya ndio hicho hicho, hutumwi, huombwi. Hii ndo inayotakiwa ihsani kwa wazee. Na ndio maana ukiwa na wazee wawili, mmoja tu akifa, saufa yunadi munadi, mmoja atatangaza, ewe fulani, jishike vizuri, tembea vizuri na mambo ya watu. Miongoni mwa nuru zinazoangaza maisha yako, moja imezima. Wallahi watu hupotelewa na nuru ya maisha baada ya kupoteza wazee wao wawili. Na mimi namuonea wivu hasa yule mtu ambaye ana wazee wake wawili, anashindwa hata kufungua maisha yake. Angalau peleka hata kichwa chako, mbie mama, nikamate kichwa mama, nisamee sana mama. Nenda kakae nao wazee wako wawili, hao wana baraka. Lakini leo kabisa mtu anamgombesha mzazi wake. Baba anakwambia, baba nakuja huko mjini, subiri huko huko mpaka nikuite, unafuata nini hapa baba bwana? Inna lillah. Mama amekuja amekubebea mihogo, ndizi, unamkaripia. Tabu yote hii ya nini? Usafiri taksi ya nini bwana? Nimekutuma mama. Haya bwana, anakupenda. Na wallahi si haba, una sofa seti umeweka pale, akaingia mama yako, so katoka shamba kijijini, akakaa pale kwenye sofa, ukamshusha chini. Mama kaa chini, kaeni chini mama, aweza ukafikia leo. Na akipita pita pale sebuleni, si ajabu kaambia mfanya deki, safisha mama, kapita pita hapa. Waislamu, si mnaona hivi mlivyonitizama, mmeona hivi mlivyoniangalia? Basi ulama usharia wanasema makosa wazazi wenu hawaangaliwi hivi kama mlionitizama, kwa sababu macho yana message haya. Ukinitizama kwa kunielewa nafahamu, kwa kejeli nafahamu, kwa mapenzi nafahamu. Sasa mzazi hatizamwi kama mnavyonitizama. Mzazi anatizama kwa jicho la huruma, kwa jicho la upole, kwa jicho la kujiamini. Hii ni nuru ya maisha yako. Wewe si chochote bila ya yeye. Mzazi first. Mmoja anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ahaqqu nnas bihusni sahabati, nani ana haki zaidi mimi nimfanyie kabisa wema katika familia, kuanzia mke na mtoto? Mtume ambia ummuk, mama. Thumma man, kisha baada ya mama nani? Asema mama tena. Thumma man ya Rasulullah, kisha watatu nani? Mama. Mtume anasema tu mama. Thumma abuka, kisha mara ya nne angalau ndo baba, mpe angalau naye mfuko wa maembe, lakini mama, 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 mama. Kila mmoja mheshimu, amnyenyekee mzazi wake. Na huyu mama amepata fadhila kwa sababu amepata dhiki na wewe. Angalia mimba ikija wahanan ala wahan, dhiki, tabu, mnyonge. Naam, na Mungu kataja wafisaluhu fi amain, mpaka manyozi ya mama anaimba nyimbo hazieleweki. Na mama ana huruma. Mara nyingi utamkuta mtoto akija kwa mama anauliza, mama, mama, hii nini? Utasikia mama, hii simu. Mama nini? Oh baba, simu hiyo. Kwanza waanze wazee, wema juu ya wazee, hata watoto sijali.
Lakini fanabi yauman, siku moja mimi nikatoka katika safari zangu huko, italaba shajara, taka kujenga pahala sehemu kuna miti mizuri porini, nikaingia kwenda kukata miti. Falam urih ilaihima hatta nama, sikuwahi kurudi nyumbani mpaka wakalala wazee, lakini mimi ndo mtafutaji, kwa hiyo watakuwa wamelala na njaa. Faghalabtu lahuma ghabukahuma, ikabidi niwakamulie maziwa. Sasa nilivyorudi, wajadtuhuma naiman, nimewakuta wamelala, na kulala ni sehemu ya starehe. Allah asema waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa. Basi fakarihtu an istaiqadhuhuma, pia nikajisikia vibaya ile kuwaamsha, lakini pia nikasema nikiingia huku kwa wake zangu na watoto, basi kwa hakika wataanza kupata chakula kabla ya wazee. Sasa nikasemaje hapa, ngoma draw. Falabithtu walqadh ala yadai, mimi nikaenda pale mlangoni kwenye nyumba yao, nikakaa na kile kilita cha maziwa kile, antadhir istaiqadhuhuma, nasubiri watakapoamka. Lakini kwa bahati mbaya walianza kuamka watoto wangu wasabii, na wale wanangu wakawa wanalia ala kadamaiya, kwenye miguu, baba tumelala na njaa, tupe maziwa. Naambia ndio, kuna watoto wadogo kuliko nyie, kwanza wapate, alafu wao wakishapata na nyinyi ndio mtapata, alieni mpaka mufe. Na wafanyakazi alikuwa nao huyu bwana, akasema fastaiqadha, wakaamka. Wewe kwa nini usiwape watoto chakula? Ambia kwanza mpate, kampate nyie. Angalia hisani ya hali ya juu. Fashariba ghabukahuma, wakanywa kinywaji chao, nilivyoona wametosheka, ambia tayari, ongezeni kidogo, tayari. Nikamwambia haya, wapeni watoto, afu wake zangu, afu wafanya kazi. Angalia hirs, mtu kama huyu fikiri ataikosa pepo. Tuko mbali sana na hawa. Nikuulizeni vijana wenzi wangu, tunavyowakejeli hawa wazee, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Khatar, hawana maamuzi kwetu kabisa. Yuko mmoja, nchi kama hizi za Unguja ni nchi zilikuwa takatifu za kidini, lakini kuna mmoja alionyesha taa mbaya kwa wazee pande hizo. Baba kamtafutia binti yake mchumba wa kumuoa, asema mwanangu, leo shangazi yako ana yule kijana yake atakuoa inshallah, tushayamaliza tushayajenga. Maskini kumbe ishakuwa karne mpya. Binti anamwambiaje baba yake, hayo mambo ya kizamani usiniletee, mimi ninaye boyfriend wangu. Ambia ndio hivyo hivyo nishasema tena, wanavuka mipaka. Wewe ulivyoenda kumuoa mama ulipangiwa? Binti yako anakuambia hivyo, utajisikiaje? Utafeel vipi? Mzee akasema lazima utaolewa. Ambia wallahi siolewi, mbingu ichanike, ardhi ipasuke, hapa aolewi mtu. Naye boyfriend wangu na tunapendana sana, na nitakuletea utamuona. Ikabidi baba atishie amani, akasema okay, sasa nakwambieni wanangu, akakusanya wote, ya maashara baniya, wanangu njoeni hapa, anaqulu lakum, nakuambieni huyu dada yenu nishamtafutia mchumba, ni mtoto wa dada yangu, lazima waoane. La kama hataki, wallahi namwacha mama yenu. Kawatisha mitoto hii. Anajua ilijibu nini? Si demu wako mwache bwana. Si mkeo, kwani ukimwacha si inatuuma nini? Inna lillahi, ambia mke wangu njoo bwana, nitakuacha bure, makenge yako pale pale. Haya haya, hao ndo watoto wa leo hao. Huu si mtihani? Mtihani wa hali ya juu. Hawa sio vijana, ni vijini. Mwache, ukimwacha si mkewe, si inatuhusu nini? Wachaneni, hata sasa hivi achaneni. Huu ni mtihani wa hali ya juu. Sasa nilivyowapa vinywaji vyao wakanywa na watoto, ya Rabbi, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafarrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra ya Rabbi.
Ikiwa Mungu haya sikuyafanya kumuonesha mtu, sio kwa sifa, natafuta radhi zako, kwa sababu umesema radhi zipo kwa wazee wawili. Mimi nilifanya hivyo ya Rabbi, basi tuokoe kutokana na umjiwe ambao ndani yake tumo. Wallahi, dua kubwa hii na amali nzito ilifanyika. Bwana Mtume asema likasogea jiwe shay'an walakin la yastati'una alkhuruju minha, kidogo tu kiasi ambacho hawezi kutoka, bado hawezi kutoka. Imeingia mwanga tu, lakini ndio limesogea jiwe. Ambia jamani, mimi hapo ndio nimeshamaliza dua yangu. Haya, mwingine kunuti yake sijui mimi na wewe ungeombaje hapo? Sasa ungesema ya Rabbi, ndio huko kubakabaka kulizidi maisha yote, tusameheane tu. Akaja wa pili, huyo wa pili akasema ya Rabbi, mimi nakuambia kabisa, kanat li ibnatu ammi li, ibnatu ammi li, bwana alikuwepo dada mmoja, anamwambia Allah, chuma kweli kweli, chuma, lakini ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu vipi? Ni mtoto wa babangu mdogo, ndo dada yake, sio? Kwenye jambo la uchafu. Binti mwenyewe kasimama, Mwarabu safi, lakini roho yangu inanitoa kila nikizunguka. Afaman zuyina sua amalihi faraahu hasana. Shetani akimpambia mtu amali yake mbaya anaiona nzuri. Kila nikizunguka namuona yule tu. Nikamtaka, famtanaat minni, yule binti akanifukuza, ambia koma, mche Allah, unanitakaje kwa machafu kama haya? Sitaki kabisa. Nikamwambia haya bwana, lakini wenyewe wanasema mwanaume hauliwe na kirungu kimoja. Sio ukipigwa cha kwanza unakata tamaa, unaenda tena kujaribu. Nikawa naenda naenda, sikati tamaa, na kuna watu katika mambo ya shari hawakati tamaa. Basi nikaachana naye. Siku miongoni mwa siku, alamat lahu sanatun minas sinin, akapatwa na dhiki, pakaingia pale kijijini njaa. Na kipindi hicho ilipoingia njaa, mimi Mwenyezi Mungu kanifungulia, nikawa nina hela na maduka na manini pale pote, watu wote taabani, na mwao mle ikaingia njaa kiasi ambacho hawajala. Sasa yule binti kaona wazee wake wamechoka, ikabidi anifuate kama kaka. Akaja akanambia, kaka, babako mdogo yuko hoi huko, hatujala tokea juzi, hali mbaya, maisha njaa hii, na wewe Mwenyezi Mungu kakufungulia mashallah, na makontena ya vyakula, ni feve kidogo tusaidie. Anajua alisemaje? Anasema ehe, kiulaini mwenyewe umekuja kwenye timing. Unakumbuka nilikuomba kitu ulinikatalia? Sasa leo nitammaliza. Akamchukua yule binti, kamtia tamaa, akamwambia njoo mdogo wangu, njoo njoo, wewe si mtu wa kuwa na njaa mrembo kama wewe bwana. Akamfungulia makontena, akamwambia hapa chukua ngano unayotaka, hapa hii kontena la sukari chota unavyopenda, huku mafuta, huku vitu vya dukani, bidhaa bidhaa, alafu nalo duka jingine la nguo, chukua unazotaka, alafu hapa ni hela tu za leo, nataka kuchota ngapi hapa? Lakini kile nilichokuomba mara moja tu, mimi nitakuwa nimeridhika. Huwezi kupata shida, mimi nipo. Tamtia tamaa na mtu ana shida. Ndio pale Mtume alipoulizwa muumini anaweza akaiba, asema naam. Haja imemshika yuko hivi, anaweza akajikuta kaghurulika, japo ni muumini akaiba. Ila tu kusema uongo muumini ndo hawezi. Basi yule binti akafikiria njaa aliyokuwa nayo, asema fa'ataituha 120 dinara, nikampa dinari 120, fedha nyingi, ili tukae chemba tu. Fafaalat, akakubali, akaambia sasa sawa, nakubali insha Allah, hakuna tabu, nitakuja. Akaambia saa ngapi?
Pale nyumbani pale hapato, jitahidi bwana, jitahidi. Basi inshallah tufanye al-asr. Hatuwezi kufanya kama saa 9 hivi. Ambia sawa, okay, nitakuja. Utakuja kweli? Nitakuja, nitakuja inshallah. Nitakuja, usijali. Haya, uje. Basi akamwacha aende. Kila muda ana watch, anaangalia saa yake. Sasa hivi saa 7:30, hata masaa hayaendi. Angalia atakuja kweli huyu? Kila kikaa. Sijui atatokea wapi, muda ushasogea ujue. Kila dakika 2 mara anaona mrembo anaingia. Sema neema ya hali ya juu hii leo, kumbe laana ya hali ya juu hii leo. Kaingia ndani, kafunga milango. Akaambia siamini. Siamini macho yangu, umekuja. Ambia naam, siwe na wasiwasi. Twende, twende, twende. Wakaenda mpaka walipoenda. Yule bwana akaanza, kuna reception kwanza, Sio kwamba unaenda moja kwa moja ofisini. Akaanza mbali na binti alikuwa ni mzuri, ama kweli alikuwa na sifa ya uzuri katika mji mzima. Katika kuhangaika naye, basi akafikia stage kwamba sasa apate kumuingilia. Ana haraka naye. Binti akapiga kelele, ittaqillah wala tafudhu al-khatima illa bihaqqihi. Jambo la mwanzo aliambia, kaka, funga milango. Ambia nishafunga madirisha nayo katia, bado kuna miangaza, funga matundu yote. Na kuna tundu ya msumari anafunga pale. Mara akaona kwenye funguo ile ya mlango kama kuna kijicho kinafanya fanya. Kuchungulia ni mtoto. Nenda kule wewe. Napofunga, akafunga milango yote. Ambia bado hujafunga. Bado kuna mlango mmoja ukiufunga tufanye, mlango wa Allah. Allah anatuona. Wewe ungeambia hivyo ungesemaje? Hayo mambo ya Allah wewe unaleta saa hizi hapa. Mungu mwenyewe anaona mtihani, yeye mwenyewe anaona hapa. Huyu bwana mwisho akaambiwa ittaqillah, muogope Allah, wala tafudla al-khatima illa bihaqqi, usifungue hii pete. Yani kamthibitisha mimi ni mwari, na hapo kad amsaka qittatun min lahmi, ameshika kipande chake cha utupu na kofia yake tayari ishaingia katika utupu wa binti Bikra. Niambie wewe utarudi nyuma hapo? Hata ukaambiwa mtume yule anakuona, utakubali kurudi nyuma? Lakini ambia ittaqillah, mche Allah, afu mimi bikra kaka, kila kitu mimi siwezi tena kukuzuia, lakini tamaa yako tu. Ittaqillah fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muogope Mungu. Mimi ukinitoa usichana wangu, kila atakayekuja kuniingilia una share, una fungu lako katika madhambi mpaka kiyama, na tutaulizwa kwa nini uliniharibu. Ittaqillah. Ndoa ziko, usitumie kipato chako vibaya kuharibu mabinti za watu. Ittaqillah. Mungu kaweka sheria, wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna himallahi maharimuhu, mipaka ya Mungu ni yale aliyokataza. Ittaqillah. Yule bwana kusikia ittaqillah, lile jina la Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli akitajwa Allah hofu, ambia hapo kama nimeparalyze sina nguvu tena, vaa nguo zako, vaa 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 vaa, dada samani, wallahi sirudi tena wala sikuiti tena. Asema faataituhu 120 dinara, nikamwambia zile pesa hizi sikuhongi, ni sadaka. Lakini nilivyosikia jina la Allah na sikuwa na kizuizi chochote, ashakuwa kwenye timing. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a mardik wajhik fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhara. Ikiwa Mungu hichi ni kibarua nilikiacha kukuogopa wewe, sio kumwogopa baba yake wala nani. Ni jambo zito, ni tabia nzuri kukimbia maasi, kukuogopa. Ubinadamu niliweka pembeni.
Basi nifungulie tutoke katika ile shimo. Mtume akasema kikasogea tena kipande, lakini bado hawawezi kutoka. Na mtu wa mwisho naye akamalizia la kwake, mwisho likatoka lile jabali, wakaondoka. Sasa kumvumilia mwanamke si kitu kidogo. Sasa kijana mwenzetu Handhara kachangiwa mahari zenyewe, anakwenda sasa kuoa, kashampata mke na mke mwenyewe mzuri tena ni bikra, sawa eh? Ndio mwanzo anaanza kumjimai mke wake, pengine hata bado hajamweza vizuri. Tendo la ndoa laendelea, Waislamu. Alma min alma, sawa. Kuna hadithi inasema mtu akikaa baina rijlaiha arba'a, baina shu'biha arba'a, wajabat alghusl, yani miguu minne ikikutana, wa in jahada, na mtu akafanya juhudi kidogo, wa in lam yanzil. Ipo hadithi inasema hivyo katika Bulughul Marami, mtu akikutana miguu minne, ushafahamu miguu minne, yani mke chini mume juu, ikikutana basi huyu inampasa kuoga janaba, hata kama hajashusha vile vitu vyake anavyovishusha, lakini ndo kesha ghayab fi farjiha, namna kama hiyo. Sasa huyu bwana hata hakumaliza vizuri ule urembo wa mkewe, na huyu ni mwari, akasikia hayya ala aljihad, afdalu amalul mu'minina jihadun fi sabilillah. Jamani, jihad jihad. Mwanaume akatoka mbio mpaka bafuni na kopo. Handhara huyo anataka kuoga janaba, akaona hata ili kopo litanichelewesha munadi wa Allah, time sitaki kuipoteza time. Handhara mke wake anaambia, we mwanaume, we vipi, nivae nguo zangu? Ambia hakuna muda kuulizana, mimi naenda jihad. Akamkamata, ambia basi fadhal, geuka uniangalie tu, mimi mkeo, angalau uniage tu wao, afu hata busu la mbali, najua vita hivyo, angalau uniangalie tu, angalia hawa jamaa. Asema wallahi, miidamu Allah kaita, sina hata muda kugeuka kutizama sura yako. Hapa mambo yashabadilika, akhera mbele. Ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo, niache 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 niache. Akamkamata. Alipomkamata yule akatoka mbio, nguo yake ikararuka nyuma, kanzu yake. Mwanamke akasema inshallah kheri, sir, nenda na baraka zote, lakini najua unaenda kufa. Huko nyuma likochana hiyo kanzu yako ni ushahidi siku ya Kiyama, wewe ndo mume wangu mujahid fi sabilillah. Ndo maana peponi kuna majukwaa manne, miongoni mwa majukwaa, jukwaa la pili la mujahiduna, watu waliopigania dini. Hebu niambie Waislamu, bibi harusi ndo huyo, hii na hizo zinaita hapo, ndo kuwa kwenyewe umebahatisha, alafu inayokuja jambo la dini. Hebu niambie Waislamu, ungetoka wewe? Hiyo isha yenyewe inakushinda. Mbona jamaa haji msikitini? Bwana ndo nimeoa juzi jamani. Sasa ndo usije msikitini? Time. Sasa Mtume anasema tuwahini kwenda kumuosha Handhara, Saad bin Muadh, tusije tukakimbiliwa kushindwa na malaika kama alivyomkosha Handhara, kwa sababu huyu Handhara baada ya kwenda kule katika vita aliuawa. Mtume akasema nikusanyeni mashahidi wote. Walivyokusanywa ikaonekana maiti ya Handhara baada ya kuvuja damu ikawa inavuja maji. Allah asema ya Rasulullah, anavuja maji jamaa. Asema kad kharaja akhikum ghaziyan wa huwa junuban laqad istakmalahu almalaku samawiyya. Allah, ndugu yenu katoka mchafu na janaba, josho lake wamelikamilisha malaika kutoka mbinguni, ndo wamemkogesha. Na haya maji si ya chumvi kama ya Kiwalani, maji ya peponi. Waislamu, masahaba hawa. Sasa leo Saad bin Muadh mujabu da'wa alivyokufa, Mtume asema, mnakumbuka kwenye Handhara hatukuweza kumuosha, wamemuosha malaika. E bwana, twendeni tukapate fadhila za kumuosha huyu bwana. Mtume anatoka, mtu ambaye ameishi miaka 7 katika Uislamu, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume akatoka mbio na jeshi lake, walipofika wanamkosha Handhara. Baada ghusl Baada ya kumkosha, thumma takfin, wakamtia sanda, thumma sullia alaihi, kisha wakamsalia. Kabla ya madfan kwenda kumzika, wakawa wanambeba wanampeleka kaburini. Basi Mtume akawa anatitimia, anatembelea vidole bwana Mtume. Wallah, sawa sema, kaifa ya Rasulallah, mbona unatembelea vidole hutembelei mguu mzima? Angalia maneno ya Mtume asema, wallahi ma ala al-ardi mawdi'an illa wa fihi malakum minas samawati, na kuapieni kwa jina la Allah, hakuna hata pahala pa kuweka mguu katika ardhi ila kote, sema nyie hamuoni, naona mie Muhammad, kumejaa malaika kila upande, wametoka kutoka mbinguni, wamepanga laini, wamejazana foleni, wameweka mikono yao mpaka kaburini, wanataka kuibeba roho ya Saad bin Muadh. Kwa hiyo nikikanyaga mguu mzima, mimi nawakanyaga malaika na mimi nawaonea haya malaika. Tashyi'i janaza, yani mtu miaka 7 mvua ya malaika imejaa namna hii, miaka 7. Time, wakati wako ni muhimu sana. Shababaka kabla harmik, ujana wako kabla ya uzee, umeufanyia nini ujana? Na wallahi mtu yoyote ambaye ni kijana hakufanya masturbation, kuchua mkono wake, hakuzinipo, wallahi atafufuliwa pamoja na Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Leo hili ni tatizo Waislamu, niseme kweli tu, vijana wanasali lakini zinaa bado. Kama hakuzini kafanya masturbation, na hakuzini kwa sababu kutongoza anaogopa wanawake. Sala 5 zinaa kwenda mbele. Na majibu yake hapo, ndugu zanguni, yuko bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amstiri, amfanyie kila la kheri, na Mtume asema udhkur mahasina mautakum wa kufa an masawihim, kumbukeni mazuri ya maiti wenu, msiyataje mabaya yao, jisahaulisheni. Lakini nafanya hili kwa tadhkira na simtaji jina, lakini yuko rafiki yangu kipenzi, Masha Allah, namuona ni mtu wa sunna mzuri, na mke wake mtu wa sunna, Masha Allah. Baadaye ulimkuta umauti, mke wake anakuja ananishtakia, ambia rafiki yako kafariki. Nikamwambia kafariki? Ambia naam. Mtu unamjua unashtuka, lazima afe, lakini unashtuka. Hai, ilikuwaje? Ambia ndio hivyo, aliumwa, lakini wallahi naona siku tatu anakoroma sakaratul mauti, mume wangu kafa mara tatu, mara anaamka tena anakoroma, sura imebadilika. Mimi nikamwambia hebu njoo kidogo tukae, we mjane, tuongee mimi na wewe sawa sawa. Kwa nini imekuwa hivyo? Na mimi namkubali khamsu salawati. Mnanisikia vizuri Waislamu? Kijana mwenzetu, kwa nini iwe hivyo? Umenitisha. Kwa sababu mtu anayesali umauti wake utakuwa mwepesi. Akaniambia yule mwanamama, kweli mwenzi wako alikuwa akisali, lakini wallahi alikuwa ni mzinifu sana na wanawake, nagombana naye anabadilisha. Hapo mimi nikachoka suna zote zile. Haya, unakuta maimamu wanazini, wana watoto wa zinaa kila kona, maamuma atakuwaje Waislamu? Na mimi huwa napata tabu sana pale ambapo anakuja mwanamama akiniambia, da, nyie mashehe nyie hamna hata maana. Vipi natongozwa na mashehe? Subhanallah, wakubwa wakubwa. Umma unakwenda wapi? Hii ni amana walimu mmepewa, leni umma. Siku ya Kiyama kuna vituko Waislamu. Wallahi nakuapieni kwa jina la Allah, kila mmoja atafedheheka anayefanya zinaa. Na wanawake leo nao tunawapa meseji hii wawe na haya. Wallahi, wakiwaona watu katika dini, Mungu kawapa miangaza, wanatoa mawaidha kama hivi, mshipa unamkatika, naye anamtongoza shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unawezaje kufanya vitu kama hivi? Wewe ni ibilisi, wewe ni ibilisi wa hali ya juu. Lakini tukifanya harakati za kweli, ndio ile hababa ilaikumul imani wa karaha ilaikumul kufra wal isyan.
Mungu atatia chuki ya maasi. Wallahi mimi nasema kweli, nasema kweli kweli kabisa, namshukuru Allah. Basi mimi kama mtu atanihamasisha mwanamke awe atakavyokuwa na uzuri atakaokuwa, lakini akinitaka katika jambo chafu namchukia mara milioni, haijai kutokea. Naam. Na ninamwomba Mungu anijalie hivyo hivyo na nyie kwa pamoja. Tufute, tudiliti biashara ya uzinzi, hakuna. Nahnu muslimun, sisi ni Waislamu na Allah hajatukataza sisi kuwa na wanawake, lakini tuoe kama ni mmoja ni wawili. Mimi zamani nilipata kumwambia ahli yangu siku ya mwanzo naoa, nikamwambia sikiliza, mimi nimeingia katika Uislamu kwa mambo mengi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunitoa katika ukafiri, ni rehema yake. Kwa hiyo siigizi katika dini na kuoa leo, lakini uelewe hakuna mume wa peke yake. Siku nikijihisi nina tamaa, inshallah nitaongeza mke mwingine, na ukipinga we ni adui, umia nitakufanyia mazuri, lakini mimi nikiona iko haja sibabaishi, siko tayari kumwasi Allah kwa sababu ya kiumbe kama we, bora uondoke. Kwa hiyo hili ni jambo linajulikana. Watu wengi huwa wananighashi sana, mbona shekhe una mke mmoja tu? Kwanza kuongeza mke wa pili si lazima jamani, kwani lazima? Kila mmoja ajua ule uzito wa mzigo wake, lakini mimi sikuzuiliwa wala sina limit kabisa, na nikitaka dakika yote nafanya. Umeelewa sawa eh? Hakuna hofu wala hakuna ndoa za siri, mara moja haujafika wakati wake, kwa sababu pia vile vile tunataka kuwafanyia ihsani. Na biashara nyingine ambayo tunaichukia maishani, kuambiwa ameoa ameacha. Sasa ikiwa shekhe unaoa unaacha, tena unaoa kibinti kidogo, unakizalisha vitoto viwili unakiacha, ataoa nani huyu? Huoni hii ni dhulma ya wazi wazi? Na hiyo kashfa ni nyingi sana wallahi. Naiandaa klipu moja maalum, sikuambieni kama hii ya nani, lakini nitaitwanga hiyo klipu. Yananiuma sana mambo haya. Hizi shughuli za tiba tunazozifanya, unakuta tunazungumza na watu wengi sana, kina mama wanaolalamika. Wewe unaweza ukasema basi Uislamu Tanzania hakuna tena. Tumcheni Allah Waislamu. Na nikufundisheni kitu kimoja, kigezo chetu ni Mtume Muhammad. Lakini kama wewe Uislamu wako unaniigamie tu, ukiniona madhaifu yangu utafeli wewe. Wakati ni kitu muhimu sana, na tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwalimu na daktari ni watu wanaaminiwa sana, lakini mipaka iwepo. Leo hii usiwe mwepesi tu kwamba mke wangu nenda kwa Sheikh Othman atakusomea. Wewe nenda tu, nenda naye. Na huyo Sheikh Othman pia ni binadamu vile vile, kwa sababu tumeona wengi wamelalamika, mke wake kashawishika, kaachwa, kaolewa na shekhe, sijui inakuwaje mambo kama haya. Na Mwenyezi Mungu hakuelewi, kwa sababu ukachafua Uislamu afu kwa tiketi ya wanazuoni, Allah hakuachi. Mashekhe sio sifa yao kuomba, binadamu kutenda makosa iko, lakini sio ya uzinifu, sio ya uzinifu, wala sio ya kuoa na kuacha. Haya ni makosa ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa pamoja, lakini hatuna ndimi za kuwasema mashekhe, lakini ipo haja tujirekebishe, tujirekebishe kwa pamoja. Umma unaathirika sana, unaathirika sana wallahi. Zamani za kale kuna binti mmoja kutoka Unguja, binti safi, binti chotara wa Kiarabu, mashallah, fulu hijabu. Zamani nilikuwa kazi hii ya kufanya tiba hizi za sunna nilikuwa nataka kuiacha. Shekhe mmoja akanisema sana, akaniambia hii kazi ifanye kwa sababu istidadi nayo unayo, utasaidia watu. Watu wanahitaji msaada na wewe hata gharama weka ili tulipe, lakini usiache, kwa sababu tunaona kidogo kama una ukweli ndani yake. Ndo akanipa kisa hiki.
Akanambia yupo binti kutoka huko, alikuwa na mashetani wanamsumbua, binti yuko fulu hijabu na kweli ana wadudu. Basi akienda kwa saatid, baadhi ya maraki, watu wa rukia hizo, wakimsomea rukia, mara akipanda anashikwashikwa maziwa yake, anakumbatiwa, mara adaiwa kuziniwa, mara nikushike huko nikuombee dua maalumu. Sasa akaona usanii wa hali ya juu. Kuna wengine hawataki machafu, nataka afya yangu. Basi kila anapokwenda anatongozwa, kila anapokwenda akisema, wewe si shekhe unasalisha watu, kwani unaniambia hivyo? Asema ikatoka kauli ya moja katika mashekhe, ambia, kwani mashekhe hawatamani? La haula wala quwwata. Tena ambia twende mbali tukakae pale, mashekhe tunajua mengi, sijui lelelelelele. Mwisho kabisa yule binti akawa haponi, anaishiwa kutaka kufanyiwa machafu au pengine kesha afanyiwa. Akasikia Vingunguti tu hapo watu wanapona kwa jina la Yesu. Wallahi ikaenda shetani ataka sababu, alipofika kakemewa kwa jina la Yesu, mapepo naye yakaona ili yapotee zaidi, wakamwachia. Hivi sasa kavua hijabu zote, ni mwimba kwaya mzuri kweli kweli. Huyo Waislamu wamechangia kurtadi kwake kwa muamala wao ulivyokuwa mbovu mbaya. Sisi tunataka sasa hivi watu wajifaharishe, sio kwa aya na hadithi tu, muamala waweke wazi wazi, alhamdulillah sijawahi zini maishani. Hayo ndio mambo ya kisasa. Uwe mfano. Katika kitabu kinaitwa Fadhail Sadakati, Sheikh Kandhlawi ameandika maneno akasema, hata elimu inafaa kuchukua kwa shekhe mcha Mungu, kwa sababu mwalimu mara nyingine analeta athar, unakuta hana baraka katika ile elimu yake, ni mzinzi kamili, unakuta na watoto wote wanakuwa ni wazinzi, talabatul ilmi. Lazima uwe na sifa. Masahaba walikuwa wakivumilia mengi Waislamu, hatujawahi kuona hata dalili mbaya ya uzinifu, si kwa mtume, si kwa masahaba. Sasa huu Uislamu wetu si utakuwa mgeni, na tunamwomba Allah basi wacha tusiombe dua mbaya, lakini Mwenyezi Mungu atustiri katika uchafu wa uzinifu. Waislamu, Saad bin Muadh baada ya kuzikwa, baada ya kukoshwa, mtume kutembelea kwa vidole, kwa sababu malaika ni wengi sana, hakupata tabu roho yake kuondoka, hakukoroma. Basi lile jeneza likawa linapelekwa. Sahaba asema wallahi ma khaffaha, mbona jepesi? Mtume asema qad hamalatuhumul malaku samawiya, ni jepesi kwa sababu wamebeba malaika, sio nyie. Na walipofika kaburini, baada ya pale kuwekwa kaburini, mtume alitabasamu, afu aliona huzuni akalia mtume, alafu akautizama uso wake pembeni. Masahaba ambia vipi? Mtume asema nilipofika pale kaburini niliona min huril ain, wanawake wa peponi, yatazarani fi jambaihi, miaka 7 wakipapasa papasa mbavu zake. Sasa kila mmoja anamgombania huyu wangu. Pale nilijisikia kuenjoy sana, miaka 7, mpaka magomvi yale mmoja mpaka mguu wake ukamfunuka katika wale wanawake wa peponi. Basi ulivyomfunuka mimi nikatizama pembeni, angalia uadilifu wa mtume. Ingekuwa mimi na wewe, mguu huo na macho yako mabaya ya kutizama vitu vichafu. Naam. Baada ya pale nikatizama pembeni, lakini kilichoniliza kaburi likambana Saad. Na kubanwa huko ni targhib ama tarhib, kukaribishwa kwamba hapa sio nyumbani kwako, hapa ni kaburini. Lakini mbano kwa mtu ambaye ni mbaya mpaka mbavu zitavunjika vunjika, zitapishana, waliyadhu billah. Kaondoka kaburini kwa staili hiyo, miaka 7. Kautizama wakati. Sasa ufuatilie ujana wako, shababaka kabla harmika. Hizi simu hizi Waislamu, ukiingia WhatsApp una magrupu 10, grupu moja kwa wakati mmoja linateremsha meseji 1000. Mara nyingine unaona meseji ya Tigo Pesa imeingia. Hebu niambie utazijibu saa ngapi na muda wa kusoma Qur'ani utaupata saa ngapi? Ule ukweli.
Muda wote uko hapa, usiku mzima uko FB, mnatupiana vitu vichafu vinapita tu hewani. Bwana, umeona kitu hicho, umeona kitu hicho, umeona kitu hicho. Watu wanapenda. Hata mawaidha haya tunaozungumza unakuta mada ni ndefu, lakini mtu akiona pale panapomaanisha maanisha seksi atakata pale pale, atatupa. Kuna klipu nilizungumza katika Masjidi Islah, kasema vijue viungo kadhaa vya kina mama. Tulikuwa tukizungumzia ndoa, ni darasa ndefu. Basi kuna sehemu ndogo tu imezungumzia mahaba kati ya mke na mume yanafanywaje. Basi imekatwa pale, imerushwa kote ulimwenguni. Mimi nimetumiwa mara kibao, shehe umemwona huyo shehe huyo hatari sana huyo. Hapo hapo tu ndo watu wanapenda sana. Kote hawajaona, wameona hapa tu. Na si kwamba watu wanaorusha ni watu wa dini sana, ndio hao hao vijana hao. Mada ngapi nimeongea juzi, napita Ilala nakutana na kijana mmoja ya Kiarabu. Sheikh, ni wewe au nakufananisha? Nikamwambia sijui unanifananisha na nani? Mwanzo wewe ndio uliozungumzia ile mada ya viungo 99 vya wanawake. Hiyo tu ndio kaiona peke yake. Ah, mada moja kali sana ile. Kali sana ile. Ndio maana akasema umma umekosa adabu. Ananyanyua simu mtoto wa kike. Halo Sheikh. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nani? Mimi naitwa Bi Fatma. Mimi nitakuwa kabila fulani. Haya, unasemaje? Nilikuwa nauliza fatwa moja. Lete fatwa. Katika ile mada ulisema kuhusu kukata kiuno, je, kama kimepata ajali? Ah, mambo yako ustadhi wewe. Kaambia sasa huyu atakuwa shetani huyu, inna lillah. Kote kule hujaona, kule umeona hapa tu. Umeona hapa tu. Unawezaje kumwambia mtu hivyo? Huna haya. Asili ya mwanamke ni kuwa na aibu, wallahi. Na ninasema upande wa pili Waislamu, msieleweke vibaya, si haramu wala si dhambi. Na mimi nawaombea Mungu yule binti ambaye anasema mashallah ataka kuolewa. Wapo mabinti wanatokea hali hiyo kwamba nataka kuolewa. Hili ni jambo la kheri. Hayo mambo ya istikhara, mambo hayo ni mengine, lakini mpaka wanazuoni ukataka machafu. Hawa sio mastaa, sisi hatuna ustaa wote jamani. Sisi ni watumishi wa Bwana Mtume Muhammad, na ni haki kwenda mbele, na uzinifu hauna nafasi. Na mtu akitaja mambo mabaya ndio tunamchukia kwa kiasi kikubwa sana, anajenga chuki. So ataka kutuharibia muamala wetu na Allah. Na haya hajathibiti katika tarehe zilizopita. Kwa hiyo watu wawe wa kweli, hakuna matamanio hata ya kidunia kivyo vyote. Umeshafahamu vizuri. Na sema upande mwingine, Bwana Mtume anasema mtu akikupa kitu bila kuomba chukua. Lakini pia sio sehemu ya watu wa dini, walimu, mashehe, maustadhi kuomba. Pia hii ni haramu. Isipokuwa sisi tuwaambiaga, hasa mimi, ustadhi bwana, mimi niko sehemu fulani, ukitaka chochote niambie. Mimi naambia mimi siahidiwi hivyo. Mimi ninachotaka dua tu, sitaki chengine chochote. Kama utanipa si lazima useme. Ukinipa sitokuvunja moyo wako, inshallah nitapokea. Lakini usiniahidi dunia. Mimi nataka kukimbia huko huko, nitoe zuhudi ya dunia. Mimi ukitaka kunipatia bwana, inshallah nitakuombea dua hapo barabara kabisa. Lakini yale mambo yashapitwa na wakati, ndugu zanguni. Bwana, unanifahamu mimi nafanya kazi Ikulu, mimi bwana ndo hivi, ukinishika mimi hakuna tatizo. We nani? We nani? We nani? Kwa hiyo sasa bwana, tutaongea mengi, nitakufikisha pa wapi? Unataka nikupe nini? Naambia mimi nataka uniingize peponi, hilo tu, na unikinge na adhabu za kaburi. Hilo ukiliweza 100%. Lakini usinipeleke kwa nani? Walillahi izzatu wali rasuli. Hatudharau watu, lakini hatutishiwi na ikramu kubwa kubwa za kidunia. Sisi tunataka dua. Hatutaki wanawake, sisi tunataka ndoa. Tumeelewa sasa Waislamu? Aha, hatutaki wanawake, sisi tunataka ndoa.
Na uzinifu kwetu haupo tayari, hauna nafasi. Lakini jambo jingine muhimu sana, jambo jingine muhimu sana vivyo hivyo, Qur'ani pia imetukataza hata uwe mzuri vipi, ikiwa wewe ni mzinifu kuolewa na asokuwa mzinzi, Qur'ani hurrima dhalika ala almu'minin. Pia msimamo wa Qur'ani umekataza mwanamke muumini kuolewa na mwanaume mzinifu makosa, au mwanaume mwema kumwoa mwanamke mzinzi. Kwa hiyo pia mtu naye awe na akhlaki njema. Kwa hiyo tuutumie ujana wetu vizuri sana kabla ya uzee, na wallahi mtu atapata zawadi kubwa kama ujana ataupitisha endapo hakufanya machafu, atapata zawadi. Asome. Kisha Mtume akamalizia kuhusiana na wakati kuutumia, kisha akasema sihatika au sihataka kabla sakmika, pia huu uzima wako utumie vizuri kabla hajakukuta magonjwa. Wa faraghaka kabla shughlik, na nafasi uliokuwa nayo unaichezea sasa hivi kabla hujatingwa, fanya mambo ya faida sana na utafanikiwa kidunia na kiakhera. Wa ghinaaka kabla faqrik, na ukiwa una nafasi ya utajiri utumie vizuri sasa hivi kabla hujafukarika, jenga maendeleo yatakayokusaidia. Tumezungumzia kidogo wakati, tumeingia na mambo mengi ndani yake, lakini kubwa zaidi tumwombe Mungu atupe taufiki, kwa sababu hakuna pepo ya yule mzungumzaji sana au msikilizaji, lakini iko pepo ya mtekelezaji. Kwa hiyo tunamwomba Allah atupe taufiki wote inshallah. Nitoe fursa ya maswali mawili alafu tukimu tupate kusali. Nitoe fursa ya maswali mawili ama maswali matatu, kisha tukimsala tupate kusali. Swali la kwanza, bismillah. Naam. Rabbi izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.